County, Kwale County FKF. Season hii ya 2023-2024 tumepanga mikakati ya kuona kwamba officiating itakuwa ni officiating ambayo ni ya kisawasawa, kwa sababu ligi ya msimu huu ni ligi ambayo kulingamana na FKF Kwale tumeipanga iwe ni ligi ya kunoa vipaji vya vijana, kwa sababu tumesema ligi hii tutaicheza na vijana under 23 ili tupate vipaji ambavyo ni vizuri. So kwa sababu hizo pia tumeonelea marefarii wawe ni watu ambao fitness na kuapply the laws of the game wawe ni watu ambao wanaeleweka, na ndiposa FKF Kwale tumeandaa vikao kama vitatu na marefarii ndani ya Kwale, tukianza na Lungalunga sub county, alafu tuende Kinango na Samburu, then tumalize na Matuga na Msambweni sub county. Lengo na madhumuni ni kujaribu kuwaelezea na kuwapatia mikakati ya jinsi gani ligi ya 2023-2024 itaendeshwa ndani ya Kwale. Kitu cha kwanza ni kwamba tutaenda kuandaa pet ya Kwale County kwa sababu tunataka marifari wetu wawe ni in terms of fitness wawe ni wazuri. Pia hiyo ni kujiandaa kwa zile pete zinazokuja za regional na national. Ndio huku Kwale tuwe tuna tayari tushapata vijana ambao wako na uwezo wa kukimbia ndani ya regional ili wawe na uwezo wa kuchezesha division 2 na division 1 na NSL na KPL. Hii yote haiwezi patikana kama huku chini hatukuwaandaa hawa vijana wajue jinsi ya kukimbia na jinsi ya kujibu maswali ya wakienda kwa peti. Kwa hiyo tumepanga Kwale tuwe na pet before tuanze hiyo county league. Pia wale ambao tutakuwa wamekuja kwa pet na wakapita kama Kwale FKF tutawapatia vibali maalum kwa sababu tunataka tuanze kutoa wale marifari hewa ambao hawaeleweki. Mtu tu atoke from nowhere akanunue jezi avae, na ndio hao wanaharibu soka ndani ya Kwale. Kwa hiyo tutakuwa na vibali maalum vya marifari wa Kwale ambao tutahakikisha kwamba tournament ama ligi ambayo inachezwa Kwale inachezeshwa na watu ambao wamehitimu na wana uwezo wa kuchezesha mpira. Kwa hiyo itakuwa tournament yote ikichezeshwa lazima ipitie kwa ofisi na tuwakabidhi watu ambao watakuwa wana uwezo wa kuendesha hiyo tournament. Kwa hiyo nafikiri hayo mengi tunaomba ushirikiano kwa washikadau wote ili kutuunga mkono. Pia vile vile kama wako vijana ambao pengine kwa njia hii ama nyingine huwa wanachezesha lakini hawajapata ujuzi, waje kwetu kwa ofisi tuwachukue majina yao ili tuanze kuwanoa wawe waungane na wale wengine ambao watakuwa wako kwenye ofisi tayari. Kwa hiyo tutarajia kama Mungu atajalia mwezi wa pili tarehe 3 na imani County League Kwale kulingana na chama nafikiri itakuwa inaanza na itakuwa by that time hiyo kitu tutakuwa tumeifanya, tumejua fitness ya vijana wetu, na ndio tutakuwa tunaandaa tunaendelea na gurudumu la uendeshaji soka ndani ya.